Kuna mwingine akiambiwa una virus 30,000 au 10,000 au 4,000 anapoteza network. Kuna mwingine anachunguza. Sasa huyu anachunguza, anataka kujua ukweli uko wapi. Sasa ameshafahamu kwa sababu damu yake hiyo hiyo imetoa majibu tofauti kwenye hospitali ambazo sisi tunaziamini kuwa hizi ni hospitali muhimu, zina watu muhimu, tena wameenda shule kuliko watu wengine wote. Sasa kuna jambo mawili kujifunza. Jambo la kwanza, aidha Msigwa amefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100 au vipimo vyetu vina changamoto. Kwa nini nimeyasema haya? Nimeyasema haya kwa nukta mbili. Nukta ya kwanza, tuna kila sababu ya kuendelea kupanua wigo. Watu 33 ni watu wawili ndio wamerudia, na aliyorudia amefikia katika lengo. Mmoja nafikiri atarudia leo au kesho kwa ratiba ambayo nilikuwa nayo. Maana yake tumekwenda mbele zaidi kwa kile ambacho tulichokiwaza. Wavivu wa kufikiri, hii kauli wengi haiwapendezi, lakini ndio kauli bora na nzuri zaidi, tunatakiwa tuizungumze. Wana kila sababu ya kujifunza na wana kila sababu ya kupanua wigo wa kufikiri ili tuondokane na changamoto zinazoikabili bara la Afrika. Inawezekana. Nitaendelea mpaka watu 90, nitafunga ukurasa huo, lakini naamini mimi natembelewa na watu wengi sana, watu wa usalama, kila mtu ana fani yake anakuja hapa. Naamini iko siku tutakutana na mtu ambaye tutamuonesha karatasi hizi kwa kumwambia bwana mwenyewe hajataka, lakini kwa nini nakuonesha? Nakuonesha kuwasaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Karanga isikilize akiitumia mwenzako au yule anayenufaika. Yule anayenufaika haoni tabu kwa sababu ananufaika nayo. Lakini hapa kwangu nakutana na watu wengi wenye mazingira magumu sana. Ni shetani peke yake anaweza kufurahi kuona watu wanapita katika mazingira yale au wanaishi katika mazingira yale. Kuna wanakuja hapa mkono na mguu haifanyi kazi. Kuna wanakuja hapa akizungumza unafikiri anazungumza jalala, yani harufu mbaya kweli kweli, unaona hata tabu kumsikiliza, jasho la hatari. Kila mtu anakuja na kisa chake. Kuna mwingine amevimba, kuna mwingine ameota vinyama vya ajabu ajabu. Naambia usitafuti mchawi, karanga tu hizi. Jaribu kubadilisha, labda kula ndizi na nini, lakini kinachokupeleka hapa au kilichofikisha hapa ni karanga. Kama dada yangu moja katoka Iringa juzi kaja, damu yake imeganda kabisa kwenye kipimo. Nikamwambia inabidi unywe chai tena upya. Ndio tumepata mafanikio. Lakini ananiambia uzito umekuwa mkubwa, miguu inajaa, ganzi, sisikii chochote.